Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Malaika Cute aliyekuwa mwanamke wa Ricardo Momo. Ameweza bwana kupitia akaunti yake Instagram kuposti picha kama 4, 5 zinazomuonyesha akiwa katika mionekano tofauti tofauti, safi, amependeza. Alafu kwenye caption hapa naona maandika bonge la ujumbe ambalo hapa comment za watu pia zimekuwa ni nyingi. Eddie Santos hapa namuona yupo. Eddie Santos kama shemeji au sio? Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika Malaika Cute baada ya kuwa amepost hizo picha, na hizi picha nadhani ndo za kwenye ile video ambayo watu wameweza kumsema sana kwamba bwana mapaji yake kidogo yamekuwa ni madogo ukilinganisha na makalio ambayo yuko nayo. Kwa akamshauri watu kwamba bwana aende akafanye pia surgery kama ikiwezekana, afanye surgery ya kuongeza miguu kidogo ili iweze kuendana na makalio yake. Sasa kwenye hizi picha akaja akaposti, alafu nakuja na kusema kwamba usijaribu kujiumiza sana ili kuonekana tajiri. Yaani wewe ni maskini alafu unajaribu kujipa majukumu yasiyokuwa yana ulazima mpaka unajikuta unaumia ili kujaribu tu kuonesha watu kwamba wewe ni tajiri. Anasema usijaribu kujiumiza sana ili kuonesha kwamba wewe au kuonekana wewe ni tajiri. Anasema inabidi uact katika mshahara wako. Maana yake ni kwamba ishi kwa mshahara wako. Kama mshahara wako ni dola 100 kwa mwezi, maana yake 200,000 kama ni 30,000, ishi humo. Usijaribu kuishi maisha ya mshahara wa milioni 2 alafu mwisho wa siku ukajikuta unaumia ili tu unataka kuthibitishia kwa watu kwamba we ni Don. Eddie Santos akaja akasema kwamba hata siamini kama kweli tumeacha hapa. Hata siamini kama kweli tumeacha hapa. Eddie Santos anasema haamini kama brother wake kweli familia imeweza kumwacha huyu mdada ambaye ni Malaika Cute. Baada ya kusema hivyo, Malaika Cute akaja akamjibu Eddie Santos mdogo wake Ricardo Momo huyu kwa kumwambia kwa kuweka emoji ya kuziba macho na kucheka. Huyu hapa akaja akasema tatizo nyie hamna hela. Kwa sababu kwamba vitu vya kawaida hata Uturuki kwamba hata Uturuki waeka na kwamba wanaweka na kutoa, so visikutoe akili man. Anasema wanawake wengi ambao wana sasa hivi wana feki wapo wengi sana, tena wana feki kuanzia nywele, rangi, kucha mpaka mwili. Kwa hiyo wasikuchanganye sana bro. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Eddie Santos unatamani alipopita bro wako. Anasema kuwa na adabu dogo, watoto wakali, uswazi kibao wapo wa kutosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kawaida tu, kama mtu anazingua ni bora kuachana naye kuliko kuishi na mtu asiyejitambua. Anasema kwamba ilitakiwa ufurahie na sio kusikitika. Huyo kaamua kuwa hivyo, mwacheni brother. Anasema aendelee na mambo yake mengine na nyie endeleeni na mambo yenu mengine. Yakaja akasema Eddie Santos, hebu wache ushamba mwanangu. Shukuru sana Mwenyezi Mungu, huyu sio mke tena, amekuwa ni mala, akaweka dash. Anasema kwa sasa, kwa hiyo imekuwa ni kwamba kwa hiyo imekuwa ni heri kwa Ricardo Momo, alhamdulillah. Mwingine akaja akasema da, sema we dada unavaa utupu sana. Akaja akasema mwanetu Momo sijui ilikuwaje, akaona akaoa mwalimu ujue kwamba mwanetu Ricardo Momo sijui ilikuwaje akaoa mwalimu yule mjue. Mwingine akaja akasema kwamba kwani akivaa hivyo inakuhusu nini mbwa wewe? Yakaja akasema Ricardo Momo kipi kimekosekana hapa? Kasa kwamba kilichokosekana kwa mwanamke ni hofu ya Mwenyezi Mungu na kuogopa Mwenyezi Mungu na kutafuta maadili ya Kiislamu, na kwamba na kufuata maadili ya Kiislamu yanavyotaka mwanamke awe, hasa katika swala zima la mavazi. So hapa anasema kilichokosa kwa Malaika ni kuogopa Mwenyezi Mungu, kumtii, lakini pia na kufuata maadili ya Kiislamu yanavyotaka mwanamke awe, hasa katika swala zima la mavazi. Mwingine pia akaja akasema wewe likiwa kubwa sana wanaume wanakuogopa. Kwa sababu kwamba da nasikia Monde kashakula mzigo huu hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba du, kumbe we dada ni mrangi.
Akaja akasema kwamba mdangaji yupo kazini. Akaja akasema kwamba oh, maskini Ricardo Momo. Mwingine akaja akasema kwamba tangu uachane na mwenzako wahuni hawajapita na wewe kweli. Akaja akasema ukifa tuna post hizi picha walai, hebu imagine da. Kwamba bwana siku akifa Malaika cute, hizo ndo picha zake ambazo watu watakuwa wanaziposti. Mwingine akaja akasema kwamba umejua kupendeza best friend. Malaika akaja akamwekea emoji ya love kwa sababu kwamba unazidi tu kuzeeka, sijui why. Kwa sababu kwamba baby rich Malaika make more money young lady. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mama Malaika mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba nendeni Ricardo Momo. Akaja akasema sema nyonyo lako limeshuka hilo, wacha tu niseme ukweli. Ni kwa vile una hela tu ndo kinacho kuokoa. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba wakubwa wanafaidi mtoto shape shape. Kasa kwamba du huyu ndo aliyeshindwa na Ricardo Momo. Akaja akasema wa kawaida sana, lakini jamani mbona. Kasa kwamba Ricardo Momo alikuwa anamiliki kitanda. Huyo mwingine pia akaja sasa kwamba Ricardo Momo alikuwa anamiliki tandamu, okay? Alikuwa anamiliki tandamu, maana yake alikuwa anamiliki chombo kubwa. Alikuwa anamiliki chombo kubwa. Chombo kubwa kwa hewa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema mimi nakupenda hivyo hivyo hata waseme nini. Mwingine pia akaja akasema Malaika hivyo vikopa vyeusi vinazuia nini hapo? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo kuhusiana na hiki kitu ambacho Malaika ameweza kukisema na kuweza kukiposti muonekano wake wa sasa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.